Yes, bwana, moja kwa moja naweza nikasema bibie Zuchu ameweza kupata wasaa wa kuweza kuzungumzia mambo yote ambayo yametokea siku mbili tatu hivi, lakini moja kwa moja kubwa kuliko ni yale ambayo watu wengi sana pia waliendelea kuyagusia na kusema kwamba yalikuwa si vile ambavyo wengi walitarajia. Kiukweli nguri wa muziki wa Bongo Flava alipoelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuweza kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa ya binti yake Tiffah. Kiukweli kuna mambo yaliendelea huko, lakini pia vile vile bata ambalo lililiwa huko, lakini pia vile vile alitumia muda mwingi sana kuweza kuspend na bibie Zari. Lakini kuna picha kama ambavyo unaona hapo, nguri wa muziki wa Bongo Flava alipata pia vile vile nafasi ya kuweza kucheza kidogo na mzazi mwenzake. Sasa wengi wakasema mbona kama nguri wa muziki wa Bongo Flava ana mahusiano na Zuchu, na inakuwaje sasa akapata muda wa hata kucheza na Zari kwa staili hii? Moja kwa moja ni vitu ambavyo vinaweza vikamuumiza yule ambaye yupo naye kwa sasa. Jamani, unaambiwa haya mambo ni makubwa, lakini pia vile vile ni mambo ambayo wengi walikuwa wakisubiri kuweza kuona ni tamko gani ambalo litatolewa kutoka kwa mrembo Zuchu, na hatimaye sasa naweza nikasema Zuchu mwenyewe kaweza kufunguka na kusema kwamba yeye aliweza kupata taarifa kwamba nguri wa muziki wa Bongo Flava, kwa maana mpenzi wake, anatakiwa kuweza kuelekea nchini Afrika ya Kusini ambako huko kutakuwa kuna hafla ya kumbukizi ya kuzaliwa ya binti yake, na hivyo yeye hakuwa na ubaya wowote ule. Tunatambua kabisa kwamba ni jambo zuri pale ambapo unaona mzazi mwenzake anashirikiana naye, lakini anasema hata vitu ambavyo viliweza kutokea yeye alichukulia kama issue ya kawaida sana, na hivyo hakumind, kama ambavyo mashabiki wengi wameendelea kulizungumzia jambo hili na kusema kwamba design fulani kama Zuchu alikasirishwa nalo. Lakini mimi kwa upande wangu naweza nikasema baada ya maneno hayo Zuchu amesema kwamba suala la ndoa ni jambo zuri, na hivyo atatolea ufafanuzi ni lini na yeye maybe ataingia katika jambo zima la ndoa. Lakini anasema kila kitu kinakwenda vizuri, watu na mashabiki wake waweze kukaa mkao wa kula ili kuweza kusubiri nini ambacho kitatokea kati yake yeye na mpenzi wake. Jamani, wote tunatambua Zuchu na Diamond kwa sasa ni watu ambao wapo katika mahusiano kwa muda kidogo, kwa hivyo tusubiri tuweze kuona nini ambacho kitatokea. Lakini yeye anasema Simba alienda kwa ajili ya kuweza kufanya kwa ajili ya mtoto wake, na hivyo yeye hakumind wala hakuchukulia tofauti kama vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakilizungumzia. Nini maoni yako kwa upande wako? Drop comment yako, baki nasi, bila kusahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Baki nasi, chao.